Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Elezea Maryam. Hikma inapatikana kwa hivi visa. Wale waliokuwa wakimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwamba walikuwa hawafahamu, wanafahamu, ni wapinzani tu, kataa tu, si kwamba wamekosa vichwa vya kuelewa. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana waja wake wazuri, waelewa, wanashika, wanafahamu vizuri, wanatii. Kwa hiyo wakipatikana wenye kumpinga wala hawampunguzi kitu. Eleza katika kitabu hiki habari za Maryam. Idh, wakati ule, intabadhat, alipojitenga Maryam, min ahliha, akajitenga kuacha familia yake, watu wake anaoishi nao, bali akajitenga na watu kwa jumla. Makana, na akaelekea upande, makanan, sehemu sharqia, ya upande wa mashariki ya Baitul Maqdis, na kuwaacha familia yake upande mwingine. Anajitenga, anawaacha watu wake. Kwa nini? Maryam mcha Mungu, Maryam aliyewekewa nadhiri ya usimamizi wa nyumba ya Mungu, akalelewa kwenye nyumba ya Mungu, analelewa na mcha Mungu Zakaria. Alikuwa anapata fursa nyingi sana ya kukaa amkumbuke Mungu, ajitenge kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo anaacha watu kabisa, amejitenga upande wa mashariki. Alipojitenga, Allah anasema fattakhadhat min dunihim hijaba, akajifanyia akiwa amewaacha watu wake huku, akajifanyia nini? Hijaba, sitara, yani kujitenga kwa hali ya juu, mpaka anajitengenezea sitara kabisa, hataki bughdha, kwa ajili ya Allah tu. Basi hapo alipojitenga na amejifanyia stara, mwanamke mcha Mungu amejitenga na watu kwa ajili ya Allah, halafu akajitengea stara kabisa, hataki bughdha. Yani mtu akijua Maryam yuko zake hapo, anamwacha, si ndio hivyo? Allah anasema fa arsalna ilaiha, tukamtumia Maryam hapo hapo ndani ya stara yake, ruhana, roho wetu. Roho wetu ni Jibril. Kwa mafundisho ya Uislamu utajwa roho, ukisikia roho wetu, wenzetu wakisema Roho Mtakatifu wanamhesabu kwa namna wanamhesabu, lakini Waislamu wanajua ni malaika huyu Jibril alayhi salam, ndio roho wetu wenyewe aliyetumwa. Na kunasibishwa Mungu kusema roho wetu, huyu roho ni wetu, sio kwamba ni roho yetu, Mungu ni roho yake, la. Vitu vikinasibishwa na Allah ni sharaf, heshima. Hivi Mungu na ukubwa wake na mbingu zote alizonazo, anataka nyumba, lakini msikiti unaitwa nyumba ya Allah, Baitul Maqdis inaitwa nyumba ya Mungu. Sasa anataka nyumba, ile nyumba ya Mungu inamtosha Mungu au msikiti unamtosha Mungu? Nabii Daudi aliambiwa nijengee nyumba, Nabii Suleiman aliambiwa nijengee nyumba, akasema Mungu kweli umenipa heshima, wewe mbingu ulizonazo zote na arshi ulionayo kubwa kuliko vitu vyote, unataka nikujengee nyumba mimi? Mimi Suleiman naweza kujengea wewe nyumba? Ni heshima, kapewa heshima, nijengee nyumba wewe. Sasa hiyo nyumba ndio nyumba ya Mungu kweli? Lakini amenasibisha yake heshima. Kwa hiyo na huu malaika wangu, hata waja anasema waja wangu hawa, anawapa heshima. Kwani si vitu vyote ameviumba ni vya kwake? Ndivyo sivyo? Lakini kuna watu wanawaita ibadur rahman, hawa ni waja wa Allah mwingi wa huruma. Na Ibilisi ni wa kwake yeye, amemuumba yeye, si ndio hivyo? Lakini hamnasibishi, lakini hawa ni viumbe fulani wangu. Kwa hiyo ni nisba ile kuinasibisha na yeye ni heshima. Fa arsalna ilaiha ruhana, anasema tukamtumia Maryam pale pale alipo na hijabu yake vile vile amejistiri, tukamtumia roho yetu. Fatamathala laha, huyo roho wetu Jibrili huyo, tamathala laha, akajifananisha Kwake Mariamu akajitokeza manake kwa sura basharan ya binadamu sawia, aliyekamilika umbo la kibinadamu. Riwaya zinatuambia akajitokeza kijana mwanamume mzuri kwenye hijabu yake. Hali ya mtihani unapokuwa mkubwa. Mariam ni binti, amejitenga kwa ajili ya Allah, amejitengenezea hijabu, stara yake, hataki bughdha na mtu. Ndani ya stara yake ile anastukizia kuna mtu ndani. Amefunua wapi? Hakumuona hata alipofunua. Basharan sawia, binadamu kamilul khilqa, umbile sawa sawa. Hali ile ilipomstua, qalat, akasema inni a'udhu, mimi nachukua kinga, birrahman, wa Allah mwingi wa huruma, minka, anilinde na wewe, in kunta taqiya, kama wewe ni mcha Mungu, ibtaid anni, jitenge na mimi, nimeshachukua ulinzi kwa Allah. Yani usinisumbue, nimechukua ulinzi kwa Allah. Maana maneno hayo, nimechukua ulinzi kwa Allah na nina uhakika atanilinda. Kama wewe una ucha Mungu, afadhali ujiondokee. Sasa yule ametumwa na Mungu na Mariamu anachukua ulinzi kwa Mungu asimsumbue, na yeye ana mazungumzo anataka kumfikishia. Basi haraka sana akajitambulisha. Kala, akasema innama, si vingine, kwa hakika si vingine, ana rasulu rabbik, mimi ni mtume wa Mungu niliyetumwa kwako. Najua Mariam uzoefu huo wa malaika ameshazoeshwa. Ile kuletewa letewa vyakula nyumbani ilikuwa ni maandalizi yani. Anakaa analetewa chakula na malaika, lakini malaika aliyekuja leo hapa amekuja malaika sura ya mtu, tena sehemu ya stara. Akamstua akamwambia, innama ana rasulu rabbik, kwa hakika mimi ni mtume wa Mungu kwako, nimetumwa mimi, rasulu rabbik, liahaba laki, ili nikupe zawadi wewe, nikuletee zawadi, ghulaman, mtoto, zakia, tena safi, tohara, hana sifa chafu. Haya pia yakamstua kidogo. Malaika ameshakubali kweli, lakini hapa penye stara hivi, sura ya mwanamme, alafu tena kunatajwa mambo ya mtoto, unipatie mtoto hapa. Ikabidi ajitetee kidogo kiubinadamu. Qalat, akasema, anna yakunu li ghulam, anna kaif yakunu li ghulam, awe mtoto kwangu, apatikane vipi mtoto kwangu? Walam yamsasni bashar, wala hajanigusa mimi mtu, manake mwanamme. Walam akubaghia, mwanamme kwa maana ya ndoa, hajanigusa mwanamume mimi kwa ndoa, sijaolewa. Walam akubaghia, wala mimi sikuwa ni mwenye kuwataka wanaume, mimi kuwafuata wanaume kwa maslahi ya kibinadamu, manake sikuwa asherati, sina matata hayo. Mtoto atakujaje? Hebu nifahamishe vizuri. Mazingira ni tete, na yeye ni binti mcha Mungu na amejitenga pazuri. Amekuja mtu sura mtu kabisa anaonekana, alafu anamwambia mimi ni mtume kweli. Kubali, naweza kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli, na yakubali haya. Lakini vipi anna yakunu li ghulamu, nampatapata vipi huyo mtoto? Hebu nifahamishe. Walam yamsasni basharun, wala hajanigusa mimi mume kwa ndoa. Walam aku, wala sikuwa mimi baghia, kuwa ni asherati, siko hivyo. Mtampataje? Hizo sifa hizo za kupata mtoto zikoje? Qala, akasema malaika, kadhalik, kama usemavyo ndivyo, ni kweli hivyo usemavyo ndivyo kabisa. Ni msafi na kujua, huna matatizo na kujua, na Allah pia anakujua hivyo.
Umejitenga hapa kwa ajili yake, unajulikana. Lakini pamoja na hayo, pamoja na sifa hizo hizo, msafi, hujaguswa na mwanamume wala umtafuti, hujakuwa na ndoa, yote ni ndivyo kweli. Lakini pamoja na hayo, qala rabbuk, amesema Bwana wako, huwa alayya hayyin, hilo kwangu jepesi la kukupatia mtoto hivyo. Sifa zote hizo zitakuwa hakuna, lakini mtoto anapatikana. Ndugu zangu, kipengele kama hiki iko haja sana kukisimamia kidogo na akili zifanye kazi vizuri. Katika matatizo makubwa ya wenzetu upande wa pili kwenye dini nyingine ambao si Waislamu, walipata tabu sana Mayahudi mpaka wakamsingizia Mariamu kuwa ni mzinifu bila ya woga. Wakristo wao wakapata tabu, mtoto atazaliwa vipi bila ya baba? Kwa hiyo huyu lazima awe ni mwana tu Mungu, wengine mpaka awe ni Mungu aliyekuja duniani kwa kujifananisha na wanadamu ili aweze kuzungumza na sisi vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani sisi anatuweka sawa na kumweka sawa kila binadamu atakapotumia akili yake hasa aliyopewa na Mungu bila ya kwenda na msukumo mwingine. Sawa sawa, kama vile tulivyozungumza huko juzi kwamba anatoa nasaha, innama a'idhukum biwahida, na kupeni nasaha kwa jambo moja tu, antaqumu lillah, msimame kwa uchunguzi kwa ajili ya Allah, mathna wa furada, muwe wawili wawili au mmoja mmoja, yani mkae uchunguzi wenu sio ule wa kimjini mjini. Ukitaka kulijua jambo la Mungu kikweli kweli, ukitulia kivyako vyako na akili yako aliyokupa Allah sasa utalipata. Mungu hawezi kuleta ujumbe halafu wewe utulie unautaka usiuelewe, atakuwa hana hekima. Ujumbe huu nimekuletea wewe, halafu umetulia unautaka kikweli kweli, halafu uelewe, haiwezekani. Ila utakapokuwa akili umeipeleka kwenye mambo mengine, basi utakuwa hueleweki, kwa sababu kuna kitu kingine unachokitegemea. Tuna experience ya kufundisha mpaka chekechea. Nilikuwa nikiangalia kile kiboksi kile anachowekewa mtoto wa chekechea kabisa, ameshafikia hatua ya kuweza kufanya hesabu, amewekewa moja jumlisha moja. Akiwekewa kiboksi, maana yake anachokifanya yeye ni kuchukua kifuniko chake cha soda tu pale kwenye mchoro. Wale wanafunzi wale wanaandikiwa kwenye madaftari wao, moja jumlisha moja, alafu anawekewa kile kiboksi kile. Basi anachukua moja yake ile anaiweka pale kwenye kifuniko cha soda, anakiweka kwenye moja, na kifuniko cha pili kwenye moja. Akishamaliza ndo anahesabu moja, mbili, anaandika mbili. Ukimwongezea cha tatu, moja jumlisha moja jumlisha moja, atakachokifanya kwenye kiboksi atachukua kifuniko kwanza aweke moja, mbili, tatu, alafu anavihesabu moja, mbili, tatu, ataweka tatu. Hii ni akili ya kuzaliwa nayo, haijachanganywa na kitu. Mtoto huyu chekechea aliifanya hesabu hii na akapata tatu. Akishafika kuwa mkubwa tu, amefikishwa hatua fulani, hesabu hii anaikosa. Yaani ikigeuzwa kitu tu amekwenda na akili zake. Akiambiwa Baba, Mwana, Roho, haziwi tena tatu, itakuwa moja. Sijui tuko vizuri. Pale pale sio ile akili ile ile ya kuzaliwa, kuna kitu kingine tu. Ameshaambiwa hili ni fumbo takatifu, hili ni hivi ni hivi, lakini ikirudi kwenye akili ile ya kuzaliwa ni tatu. Ikija kwenye kitu kingine kilichoongezwa cha fumbo takatifu au nini, itabidi iwe moja tu. Baba na Mwana na Roho ni moja, hakuna vingine. Sawa sawa. Sasa kwa Qur'an inavyofundisha kwa kutumia ile akili ya kuzaliwa, huyu malaika anamwambia Maryam, anamwambia hivi, kadhalik, ndio hivi hivi ulivyosema wewe kwamba wewe ni msafi, hujaguswa na mume wala ufuati wanaume. Mola wako anasema huwa alayya hayyin, Hilo jambo la kukupatia mtoto anasema kwangu mimi jepesi, bila baba, hakuna mume, hakuna mwanamume, hakuna chochote. Akasema hilo ni jepesi. Sasa tuliangalia ule wepesi ambao Mungu ameufanya, akapiga mfano huu huu kwa watu wanaojadiliana kuhusu hili. Anasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Mfano wa Isa mbele ya Allah, kwa nini awape tabu? Ni kama mfano wa Adam. Adam alimuumba kwa mchanga, kisha akasema kuwa mtu akawa. Sasa Isa kuna shida gani? Manake Adam hakuna baba, hakuna mama, si ndio ingesumbua zaidi? Mchanga tu, udongo, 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 ukapulizwa, kupulizwa mtu. Huyu Isa alayhi salamu yeye kuna na mama, kwa hiyo kuna wepesi kidogo, mama angalau yuko. Ukija upande wa pili kuna Hawa, mama yetu Hawa. Kumeshaumbwa mtu mmoja mwanamume, mwanamke hakuna, lakini amepatikana mtu, hakupatikana. Hakuna shida kwenye hilo. Huwa alayya hayyin, hilo ni jepesi kwangu, Mungu anasema. Yaani kwa taswira hiyo tukiileta haraka haraka kwa Mungu, kuumba milima ile unavyoiona mikubwa ile, na kumuumba tembo ukamuona mkubwa, na nyangumi mkubwa, lakini kwa Mungu kuumba ile na kuumba sisimizi ni vitu sawa sawa tu. Sisimizi na yule kwa Mungu sawa sawa tu, hakuna kazi kubwa. Ukiangalia kwa akili yako ya kawaida, sisimizi si unamuona mdogo, lakini ana roho pamoja na udogo wake. Kile kitendo cha kuwa sisimizi naye ananyanyua mguu hivi, na tembo ananyanyua mguu hivyo hivyo. Sisimizi ananyanyua mguu akatembea, na tembo ni hivyo hivyo. Kile kitendo cha kuwa naye ananyanyua mguu, alafu mguu wenyewe pengine unaweza ukasema kumuumba huyu sisimizi inaweza kuwa kazi ngumu zaidi kuliko watembo. Watembo angalau viungo vinafinyangika vile, lakini mguu wa sisimizi unakunjika na kukunja. Hiki kiungo kikoje hapa? Jamani, mnanielewa vizuri? Si unamuona mbwa anapotaka kukuuma pale ananyanyua mguu, anaweka vizuri. Ule mguu wake una viungo ule, unafanya hivi ama sivyo? Au turudi kwenye ile pipe yake, anataka kuvuta damu ile. Ile pipe ina uwazi ile pamoja na wembamba wake vile vile. Ndivyo sivyo? Mungu amemuumba yuko hivi huyu. Mbona hatuoni ajabu kwenye vitu hivi? Ila ajabu ni kuzaliwa mtu bila baba ambalo tumelizoea tu ndio. Jamani, kuna vitu vya ajabu vingi tunatembea navyo. Haya macho yako haya ukiangalia yana mishipa haya. Na unapokasirika ile mishipa inaonekana mekundu pale ndani, si ndio? Inapokuwa mekundu ile manake pana damu inapita kwenye mishipa ile. Ile mishipa isingepitisha damu ila ni kwamba nayo imeviringwa ile, si ndio? Panapita damu katikati yake, imefanywa nyepesi damu mpaka ikapitishwa. Moyo huu huu unaopampu damu huko ndani utapitisha kwa kiwango kikubwa kwa mishipa minene, lakini huu huu itapita wengine, itachujwa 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 mpaka inapita mpaka kwenye ubongo. Kuna mishipa pia inapitishwa huko. Huyu Allah ndio mambo yake anapotaka, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, anapotaka jambo ni kuliambia jambo kuwa tu linakuwa. Kwa hiyo hakuna kitu kikubwa alafu kitu kingine ni kidogo. Hiki kikubwa ameumba kwa tabu, alafu hiki kidogo ameumba kwa rahisi. Hakuna habari hii kwa Mungu. Angalia miujiza mingine, tunajipa tabu baadhi ya nyakati tukifikiria. Tukifikiria kwa mfano, baadhi ya nyakati binadamu anajisahau mpaka anaona hizi sababu sababu ndizo zinazoleta matukio au matokeo, kwamba umefanya kitu fulani matokeo yakawa kitu fulani, si ndio hivyo? Kwa hiyo mwanamume na mwanamume wamekutana, matokeo kunapatikana mtoto. Sababu hizo ndio hivyo, mpaka zimejengeka kwenye akili zetu, tunaona sababu ipatikane, matokeo yaje. Lakini tunamsahau Mungu kwamba Mungu ndiye anayetawala zile sababu. Kuna wakati anazivunjilia mbali, kuna wakati anazichelewesha. Hatujawahi kusikia bwana fulani na bibi fulani wamefunga. Pengine mwanamke anadai talaka kwa kuona mume huyu mimi niko mzima kweli na yuko mzima, mimi aniache. Anadai talaka, anaachwa. Akiacha apata mume, amemuoa, amezaa. Huyu bwana naye kumbe akapata mke naye akaoa, Akazaa. Hakuna hii. Allah alikuwa ndiye amezitawala zile sababu kwa wao wawili hawazai. Walipoachana wao wamezaa wote wawili. Kila mmoja anashukuru, afadhali bwana, yule bwana amejipatia mtoto na mimi nimepata mtoto. Mungu ndiye anayeingilia hizi sababu na ndiye anayezitawala. Na tuking'ang'ania sababu kwamba lazima zilete matokeo, tutakuwa washirikina. Ndio pale unapofikiria kwamba unamwendea daktari unamwambia, bwana dokta, bwana fanya juhudi bwana mgonjwa wangu apone. Huu ni ushirikina huu sasa. Dokta sio mponeshaji. Dokta anafuata sababu. Kuna sababu fulani amezifanya zote, akishazifanya kuponesha sio kwake. Nabii Ibrahim alitufundisha hiyo, wa idha mariltu fahuwa yashfini, ninapougua yeye ndiye anayeniponesha. Kuponesha ni kwa Allah, sio sababu. Ndivyo sivyo? Mtu mmoja anaweza akala Panado akapata afueni ya kichwa kuuma na maumivu, wa pili amekunywa Panado zile zile hajapata, anatafuta dawa nyingine na nyingine na nyingine, mpaka anakwenda hospitali anapimwa, anaambiwa huna kitu, umechoka tu wewe, una Panado hazikufanya kazi. Msimamizi wa Panado hajakuponesha. Sawa sawa, eh? Kwa sababu anazisimamia Allah. Tunatakiwa tuzifuate sababu, lakini mponeshaji ni Allah, na Allah kuna wakati anazivunja sababu. Nabii Ibrahimu alayhi salamu aliingizwa kwenye moto. Moto ni kisababu cha kutosha cha kuunguza. Na wale waliouandaa moto walijua Ibrahimu tukimtia hapa kesi imekwisha. Ndivyo sivyo? Tukimuingiza hapa kesi imekwisha. Moto mkubwa umeandaliwa mpaka hawezi kusogezwa, akarushwa kwa manati fulani kubwa. Pop, ikafyatuliwa manati ikamrusha kule. Ilipomrusha kule, yuko angani anataka kutua, Allah anasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Tukauambia moto kuwa baridi na amani kwa Ibrahimu. Ibrahimu anatua kwenye moto amani kabisa. Watu wanaongojea moto umalizike. Ukawaka ukawaka mpaka unamalizika, wanamuona Nabii Ibrahimu huyo anatoka. Anatoka. Hana chochote. Wote wakachanganyikiwa. Huyu jamaa basi tena. Hii kiboko hii. Moto ulioandaliwa kweli kweli. Huyo anatoka anakwenda zake. Kuanzia pale akaambiwa bwana hama hapa, kufai hapa. Hawa jamaa hawafai hapa. Akaondoka. Bahari ni maji. Ndivyo sivyo? Maji yamepigwa fimbo, yamepasuka kuanzia juu pale, yamepasuka mpaka chini kabisa, yamesimama kama vioo namna ile. Milima mikubwa ya maji imesimama, mlima mlima. Ukiangalia unaona ni kioo, kioo cha maji, kama pamewekwa kioo. Samaki yuko pale, haji huku. Waliposogea tu, walipoingia katikati, Mungu akafungua huku, akafungua huku, akawa tayari, kesi imekwisha. Huyu ndiye anayesimamia sababu zake. Sawa sawa, eh? Hiyo ndio kanuni tunatakiwa tuishike, tuwe hivyo, tusiende na mambo mengine tukajichanganya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposafiri kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis na kwenda mbinguni, Israi na Miraj. Israi na Miraj akili ya kawaida inakataa. Ndio maana mpaka leo baadhi ya wakati watu wanasema ile ilikuwa ndoto ile, aliota yule akupelekwa hivi, kwa sababu akili yake imekataa. Anaona anafuata sababu. Atasafiri vipi Maka mpaka Baitul Maqdis usiku, alafu amekwenda mbinguni arudi usiku ule ule, itakuwaje? Atakwenda kwenda vipi? Hii mbingu imefanywaje? Msimamizi wa sababu ndiye aliyebadilisha mambo. Hebu kwa akili ya kawaida, Mungu kwa mfano, wale watu wakawa wamepitisha usiku ule, kila mmoja yuko na shughuli zake, ametingwa. Allah akitaka kuyafanya masafa ya mafupi hawezi? Si anafanya kama kumefanywa kitu gani? Masafa ya mbingu na ardhi akafanya mafupi, watu wamepumzika, waliolala wamelala, watu wengine na shughuli zao hawajui kinachoendelea. Yamefupishwa, amekwenda mara moja, amefika, na wakati wa kurudi anarudi tena, amefanya mafupi, amerudi. Shida iko wapi? Huyu ndiye anasimamia sababu. Kwa hiyo tumwangalie Mungu kwa sura yake hiyo. Sasa hapa Allah anamwambia Maryam kupitia malaika, anamwambia kadhalik, ni kama hivyo unavyosema, sifa zote ulizozitoa ni kweli. Qala rabbuka, amesema rabbuki, kadhalik, ni mwanamke huyu, kadhalik, ni kama hivyo unavyosema Maryam. Qala rabbuki, amesema bwana wako, huwa alayya, hilo jambo kwangu mimi, hayyin, ni jepesi, ni kiasi cha tu jambo linakuwa.
Tena walinajalahu, na tumfanye huyo atakayekuja mtoto wako ayatan linnas, tunataka tuje tumfanye awe ni miujiza kwa watu, wa rahmatan minna, na iwe ni rehma kutoka kwetu. Mtu mzuri mwenye kutulia, hana shida, rahma kutoka kwetu, kufika kwake iwe ni rehma tu. Kwenye sehemu nyingine mazungumzo yalikuwa ni marefu, imezungumzwa kadhia hii na Jibril. Hapa ikafupishwa kwamba yale mazungumzo yasirefushwe. Anaambiwa Maryam, wakana amran, na limekuwa ni jambo makdhia, lishaamuliwa hilo, usijadili sana, hilo lishapita hilo, huyu mtu atakuja, wewe usijadili tena, liachilie mbali. Manake Jibril amemaliza kazi, huyo mtoto atazaliwa, hamna mjadala tena, basi huyo kwenda zake. Riwaya zinatuambia kitu alichokifanya Jibril ni kumfanyia hivi, kumpuliza tu, kumpuliza tu, huyo akaenda zake, kesi imekwisha. Huo upulizo utapita inavyojulikana mwenyewe, Mungu anajua, mpaka imekuwa ni mimba. Wakana amran maqdiya, na limekuwa ni jambo lililokwisha amuliwa. Tunamuona Jibrili yule ameondoka, amekwenda zake, na Mariam amesikiliza story ile, amekwenda zake. Sasa udadisi wa kibinadamu, kwani kama Mungu mwenyewe anataka alete mtoto kimeujiza hivyo, ilikuwa kuna haja gani basi malaika aje amsumbue Mariam bure, amwambie maneno mengi? Si Mungu angemfanya Mariam akawa mjamzito tu? Kama angemfanya hivyo, ingekuwa tabu kubwa sana kwa Mariam. Hata ye mwenyewe asingejua nini kimetokea. Pengine akili ingehama, akaona nimebakwa, nilikuwa nimelala, kimetokea kitu gani? Sasa alimwandalia maandalizi mapema, halafu akamletea malaika sura ya mtu, halafu akamwona malaika hakufanya chochote zaidi ya mazungumzo, amekwenda zake. Kwa hiyo ana imani kwamba hili tukio ni la kimungu kweli. Sawa sawa, kuliko lingekuwa usingizini tu, Mungu amefanya miujiza yake, huyu angepata shida sana, ingekuwa ni mateso makubwa sana. Kingine, kwa nini amemleta sura hii ya binadamu? Si angemleta sura ya malaika? Kama angemleta sura ya malaika, Mariamu asingeweza kuzungumza naye. Jibril tunaambiwa akija kwa sura yake humuoni mwisho, unaona mpaka mbinguni kiumbe tu huyo amejaa, anga limefichika kwa kiumbe mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona kwa sura yake alianguka, akasimama, akakimbia, akaanguka tena. Baada ya kuwa mwanzo alimuona kwenye ghari Hira kwa sura ya binadamu, akamfundisha Iqra. Siku nyingine aliyokuja kumuona kwa sura yake, hapa kukalika mbio, akaanguka chini, kusimama tena, kila pahali yuko mbio tena, akakimbia nyumbani, amechanganyikiwa kabisa. Yule yule aliyekwenda alimfanya huko, akamfuata tena kule kule nyumbani, amejifunika nguo, anamwambia amka bwana, amka utoke, una kazi wewe, hutaki kulala. Kwa hiyo angemjia Mariamu kwa sura ya kimalaika wasingeweza kuelewana, lakini alipomjia kwa sura ya binadamu wakaweza kuzungumza, na Mariamu akawa amepata tumanina, utulivu wa moyo wake kwamba hakuna chochote kilichofanyika, mtu nimemuona kwa macho yangu na ameondoka. Jambo limeamuliwa hivyo, malaika ameondoka, amekwenda zake. Siku zimepita, Allah anatuambia fahamalathu, akambeba Mariamu, akabeba mimba ya Isa alayhi salam. Hamalathu, akambeba, maana kumbeba tumboni, akabeba mimba sawa sawa, akakaa nayo mimba yake. Watu wa zamani tena hasa waliokuwa na heshima walikuwa wanavaa nguo nyingi nyingi sana. Binti huyu alikuwa anavaa nguo za heshima. Kwa hiyo siku za mwanzo mwanzo nani anaweza kumstukia kuwa na mimba? Si rahisi. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekusudia mimba yake ni miujiza, hata masuala ya kutapika na nini hakuna. Bardi yuko zake tu. Lakini ni mimba, yeye anahisi kwamba yuko mimba, ujauzito upo. Siku zikapita na hakuna hata mmoja aliyesema kwamba alibeba mimba siku moja, siku mbili, tatu akajifungua. Muda ambao jambo limenyamazwa, manake alibeba mimba miezi 9. Kwa miezi 9 ana ujauzito na haujulikani. Kwenye Biblia Ujauzito huu unasemekana kuna mtu mmoja tu aliustukia stukia kidogo, naye alikuwa ni mchumba wa Mariam, anaitwa Yusuf, Yusuf Kapenta. Yusuf Kapenta alikuwa ni mchumba wake huo. Sasa akamstukia kidogo, mbona yuko hivi? Alipostuka, lakini anamjua ni mtakatifu huyu, mtu mzuri sana. Sasa anatamani aliachilie mbali hilo jambo, lakini wakati huo linamsumbua, ni binadamu. Akaona ngoja nizungumze naye. Akamwambia, na kitu nataka nikuulize. Akamwambia niulize. Naye Mariamu ameshastuka, huyu anataka kuuliza nini? Akamwambia niulize, lakini naomba uzungumze lugha nzuri utakaponiuliza. Akamwambia sawa. Akamwambia hivi, inawezekana miti ikaota bila ya mbegu, au zile mbegu zikaota bila ya kupatiwa maji, mvua? Maji maana yake ya kumwagia au ya mvua, si ndio? Anamsikiliza. Au mtoto kuzaliwa bila ya baba? Mariamu akamsikiliza, akamwambia inawezekana. Vipi? Akamwambia huu mti ambao unauzungumza kuwe na mbegu, lakini mwanzo uliumbwa bila mbegu. Mwanzo wake ulikuwa mbegu au uliumbwa na Mungu? Ndio, uliumbwa na Mungu. Halafu jibu la pili la bila ya maji nimelisahau, na la tatu pia imenitoka hayo, lakini alimjibu majibu matatu, yote yalikuwa na hekima sana. Yalipopatikana majibu yale matatu, Yusuf Kapenta yule akaona amwachilie mbali, wala hatomdadisi tena. Alimjibu vizuri sana, ikawa basi. Na kuna mengine Yusuf aliyokuwa akipewa habari njema, naye akizipata kuwa huyu ni mtulivu, hana shida na hivi, ubakie na mke wako, hiyo mimba itakuwa umeiona hiyo ni ya Roho Mtakatifu hiyo. Basi akaisha hivyo hivyo, maandiko yaliyokuwa kwenye vitabu vilivyotangulia. Ala kulli hali, hayo ni ya kuongezea nguvu tu, hatuyapingi, tunayakubali kwa sababu hayapingani kitu na Qur'an. Akambeba, alipobeba ujauzito wake, fantabadhat bihi, akajitenga na mimba ile aliyokuwa nayo, manake akajitenga na watu akiwa amebeba mimba hiyo. Masiku yanapita, hapa ni haraka haraka tunazungumza, lakini masiku yamepita mpaka imekuwa hali inaonekana mimi sipendi tena kukaa kaa na watu. Akajitenga na watu makanan qadhiya qasiya, akajitenga makanan qasiya, kwenda sehemu ya mbali kabisa, akajitenga na watu akawa mbali. Fahamalatu, akaibeba mimba hiyo, ujauzito huo. Fantabadhat bihi, akajitenga na watu akiwa na ujauzito huo, makanan, kuelekea sehemu kasia, pambali na maeneo ya watu. Sasa akiwa kujitenga tenga namna hiyo, Allah anatuambia fa ajaaha almakhad, ukamjia uchungu, akiwa yuko mbali na watu, yuko pekee, ukamjia uchungu sana sana, ukamsukuma ila jid'in nakhla, ukampeleka mpaka kwenda kuegemea kwenye shina la mtende. Maana amekuwa anahitaji support sasa, hana ujanja tena, anajisikia maumivu maumivu maumivu, anataka support, akaenda kuegemea kwenye shina la mtende. Wakati amekaa hivyo na maumivu hayo, akawa na mawazo mengi kichwani, nitawakabili vipi watu hivi, wataniamini maneno nitakayowaambia? Yote yanapita kichwani mwake mpaka mwisho qalat, akasema ya laitani mitu, laiti ningekuwa nimeshakufa, kabla hadha, kabla haya kufika, wa kuntu, na nikawa nasyan mansia, kitu cha kusahauliwa. Alitamani angekuwa amekufa kabla ya mambo haya kumtokea, ili awe kitu cha kusahauliwa. Kwa nini mpaka anawaza afadhali angekufa? Kero mbili zitamsumbua. Kero moja, watu watamwamini, na watu wake anaoishi nao ni wale watu ambao Zakaria mpaka alitamani apate mtoto mwingine, apate mtoto wa kuweza kumsaidia kuishika kazi ya Mungu. Ndio watu wanaoishi nao, anawajua tabu zao. Tuko vizuri? Yaani watu walio katika mji hawako vizuri sana. Sasa wakipata tatizo kama hili watalibeba vipi? Mbili, wasiwasi mwingine anaopata, Pindi watu wasipomwamini wakamtuhumu yeye ni mzinifu moja kwa moja, mtu anayemtuhumu mcha Mungu kuwa ni mzinifu mbele ya Allah yukoje? Umeelewa? Yaani umpate mwanamke mcha Mungu msafi, alafu we umsingizie uzinifu mbele ya Allah ni kadhia nzito sana hiyo. Kwa hiyo zote mbili zikawa zinamsumbua. Watu wangu mimi wasiponikubali wakaona mimi ni mhalifu, watakuwaje mbele ya Mungu? Na wasiponikubali mimi nitaishi nao vipi? Hayo yakawa yanamsumbua mpaka akasema kama alivyorekodiwa, qalat, akasema ya laitani mitu qabla hadha, laiti ningekuwa nimekufa kabla ya haya kutokea. Wa kuntu, na nikawa nasyan, kitu mansia cha kusahauliwa, kitu fulani kisichofaa, yani cha kutupa kikasahauliwa. Wakati anawaza hayo, manake anajifungua hayo mambo yanapita kwenye akili yake mpaka kuyasema, huku ndio anaminyana kujisaidia kujifungua. Fanadaha min tahtiha, akamuita kutoka chini yake yeye, anasikia sauti kutoka chini yake, alla tahzani, usihuzunike. Wanazuoni wanazungumza kauli mbili kwamba sauti hii ilikuwa ni ya Jibril chini kwa mbali alikokuwa, na wengine wanasema hapana, chini yake ni mtoto mwenyewe ndiye Mungu alimpa miujiza ya kusema kuanzia pale. Anamwambia la tahzani, usihuzunike. Na ikiwa kauli hii inatoka pale chini kwa yule mtoto itampa utulivu zaidi. Kwa kauli hii ya pili yenye nguvu hii inampa utulivu zaidi kuliko hata sauti ya Jibril. Kwa nini? Kwa sababu sauti ya Jibril mara ya mwisho kuachana naye, si aliachana naye akiwa ni mtu, sura ya mtu, si ndio? Sasa naye pale yuko katika hali ile, anapenda kuwa na mtu mwanamume tena? Hapendi hiyo, hawezi kuiwazia vizuri. Sasa sauti hii ikiwa ni ya huyu mtoto ndo anasema alla tahzani, usihuzunike, inamfariji zaidi. Kwa hiyo akasikia sauti na adaha min tahtiha, akamuita kutoka chini yake, alla tahzani, akimwambia usihuzunike mamangu, usihuzunike. Hiyo neno mama halipo, nimelitoa mimi. Qad ja'ala rabbuki, amejalia baba bwana wako Mungu wako amekwisha jalia, manake ametengeneza, amejalia bwana wako tahtaki, hapa chini yako, saria, ki stream ya maji. Saria yani kama kajito kadogo cha maji, sio mto mkubwa. Yani kama kuna mto kule umetengeneza ka stream fulani mpaka kimepita pale kwake. Panasemekana ni pahali zamani palikuwa panapita maji, lakini amepakuta pamekauka. Allah amefanya tena pale pale papite maji. Qad ja'ala rabbuki tahtaki, amejalia bwana wako hapo chini yako saria, ka mchirizi wa maji unapita ili ukusaidie wewe. Manake maji hayo yatakusaidia kipindi hiki unahitaji wewe kwa mambo mengi. Jingine ameshajifungua, anaambiwa wahuzi ilaiki, na utingishe kuelekea kwako wewe. Manake unatingisha, unapeleka, unarudisha, sawa? Utingishe bijidhi nakhlati, shina la mtende. Utingishe shina la mtende. Jamani, mtende mnaujua eh? Shina la mtende mnajua, sio mpapai, mtende. Mpapai rahisi tu, hata huyu bwana anaweza akautingisha. Huu ni mtende unaozungumza. Anaambiwa utingishe hilo shina la mtende, tusaqit alaiki, utakuangushia huo mtende, rutaban jania, tende fresh kabisa zitaanguka. Sasa zile za kutafuna zile fresh zitaanguka. Hapa napo panahitaji utulivu kidogo. Maji, miujiza ya maji tayari Mungu ameshaiandaa pale, yanapita, atayatumia mepesi. Lakini mtende uutingishe wewe, mama mmoja binti tena ametoka kujifungua sasa hivi, atingishe mtende, tende zianguke. Hata watu 10 wenye nguvu kutingisha mtende, kuangusha tende, unaweza pengine wakautikisa kidogo, lakini utikisike mpaka tende zianguke, pana kazi kubwa. Lakini Allah akamwambia huyu fanya hivyo, na tunakubali lilifanyika na tende zikaanguka, ila kupatikana mtoto bila baba ndio shida. Mwanamke kutingisha mtende na tende zikaanguka inawezekana? Jamani, inapanda kidogo mtende. Kama kuna mtende huko kwenu, nenda kaujaribu ushike kidogo, kaushike hebu, alafu useme Mariamu ndio aliutingisha huu ukaangusha tende.
Mpapai ukiujaribu unaweza ukafanya hivyo. Tende. Kwa hiyo tunaona yanazungumzwa tunayakubali kirahisi, lakini kuzaliwa mtoto bila baba ni yale yale tu. Aliyefanya mtende ukatingishika ndiye aliyefanya mtoto akazaliwa. Sawa sawa, eh? Huu mtende mwanamke hawezi kuutingisha hivyo. Akaambiwa wahusi ilaiki, na utingishe mtende, bijid'i nakhla, shina la mtende ulitingishe, unatingisha, unapeleka, unarudisha kwako, manake hivi. Tusaqit alaiki, utakuangushia wewe rutaban, tende jania, fresh kabisa. Fakuli, ule katika hizo tende zitakazoanguka. Washrabi, na unywe katika maji haya yaliyopita hapo, manake atamsaidia kujiosha, kunawa, kunywa, kuosha mwanawe pia. Utakunywa na utakula na kunywa. Waqarri aina, na upoze moyo, utulize jicho. Kutuliza jicho hapa manake poa moyo. Na inawezekana kutuliza jicho pengine Mungu akampa hata usingizi kwanza, akalala kidogo, yote yanawezekana. Akarelax kidogo, alafu akiondoka aondoke na nguvu mpya. Kama tunavyojua hata majumbani mwetu huko mahospitali, mwanamke akijifungua saa ile ile kwanza atalala. Akishauliza mtoto wake, vipi mtoto amemsikia? Alhamdulillah. Basi kwanza anapumzika kwanza. Atamletea muone, akishamuona lazima apige usingizi mzito kidogo. Sasa na huyu anaambiwa waqarri aina, utulize jicho lako. Kama naye alituliza kwa kupumzika, kwa kulala, au poa moyo. Qarri aina vile vile poza moyo, hilo pia ndilo. Sasa atapoza moyo. Kuna mambo hapa, lakini kuna mtoto hapa. Mungu alikuwa anayajua hayo, ndio haya aliyoyarekodi. Ya kupozea moyo pia yapo. Fa imma tarayinna min albashari ahadan, fa imma, pindi, tarayinna, utakapoona, min albashari, katika watu, ukaona binadamu, ahadan, kumuona yoyote. Manake utakapokutana na watu, mtu yoyote ukamuona akauliza habari hizi, si ndio? Faquli, sema umjibu, inni nadhartu, hakika mimi nimeweka nadhiri, lirrahmani, kwa ajili ya Allah mwingi wa huruma, sauma, kufunga. Funga gani lakini? Falan ukallima alyawma, sitomsemesha leo, insiya, mtu yoyote, simsemeshi mtu. Saumu yenyewe, kufunga kwenyewe kuongea. Saumu hii kwao ilikuwa ipo, kwetu sisi hakuna saumu hiyo. Huwezi na wewe ukaweka nadhiri ufunge usiongee, hutopata thawabu, utapata dhambi. Ni kitu umekitengeneza, lakini kwao kilikuwa kipo. Kwa hiyo anaweza kuweka nadhiri kwamba siku hiyo mimi leo nimefunga kwa ajili ya Allah, siongei na mtu. Sawa. Akaambiwa fa imma tarayinna, pindi utakapokuwa umeona, minal bashari, katika viumbe binadamu, ahadan, mtu yoyote ukamuona, akauliza habari zako na za mwanao, faquli, basi sema uwajibu hivi, inni nadhartu, hakika mimi nimeweka nadhiri, lirrahmani, kwa Allah mwingi wa huruma, sauma, nadhiri ya kufunga. Falan ukallima alyawma, sitomsemesha leo, insiya, mtu, simsemeshi mtu yoyote leo, siongei na mtu. Patamu hapo. Umekuja na mtoto alafu unasema hutaki kuongea na mtu, ama sivyo? Umeleta mtoto nyumbani alafu hakuna maongezi. Basi yeye kwake maneno aliyopewa na Allah yakawa mazuri, amefundishwa fanya hivyo, kaona alhamdulillah. Na ile kuwa amehisi huyu mtoto amemsemesha kule, amepata faraja yeye. Nikiambiwa maneno haya mimi simsemeshi mtu, kuna kitu hapa, si ndio? Huyo aliniambia usihuzunike, sawa sawa. Nimesikia sauti ikiniambia usihuzunike, sawa sawa, eh? Basi akaondoka amebeba mwanawe na kwenda nyumbani. Sasa naelekea kwenye msikiti wao ule, ndio makazi yake ya kwanza pale afike, alafu aelekee nyumbani. Pale atakutana tuna watu. Faatat bihi qaumaha, akawaendea akiwa naye amembeba, qaumaha anaye, atat bihi, akawafikia watu wake akiwa naye, tahmilu qaumaha, akawafikia watu, tahmilu, akiwa amembeba.
Faatat bihi, akawaendea akiwa naye, qaumaha, kuwaendea watu wake, tahmiluhu, akiwa amembeba. Manake akawaendea watu akiwa ana mwanawe amembeba. Sawa sawa. Alipowafikia watu na amebeba mtoto, wakamuona. Kumuona tu, qalu, wakasema, ya Maryam, Maryam, vipi Maryam, laqad jiti, umeleta shay'an, jambo faria kubwa sana, kioja. Yani umeleta uzushi mkubwa hapa leo, umetuletea jambo zito, kioja kabisa, jambo kubwa. Ya Maryam, Maryam, vipi? Laqad jiti shay'an fariya, umetuletea, umekuja na jambo kubwa sana, kioja kikubwa umekileta. Baada ya maneno hayo, kabla hawajajibiwa, wakaongeza tuhuma ikaja, ya ukhta Harun, dadake Haruna we, ma kana abuki mraa sauin, ma kana abuki, hakuwa baba yako mraa sauin, mtu mbaya, wa ma kanat ummuki, wala hakuwa mama yako baghia, asharati, hakuwa asharati mama yako. Maana yake maneno haya, wewe asharati, si ndio hivyo? Tuhuma imeshaanza nzito. Mi nafikiri ilikuwa kama wangetumia hekima kidogo, wasikilize maneno yake, wangeanza Mariam mtoto wa nani huyu? Ilikuwa haitoshi, kwani umembebea nani? Ajieleze, si ndio hivyo? Lakini Mariam umeleta jambo zito, bwana, umejuaje kama tayari wa kwake? Kwa hiyo walikuwa sio watu wazuri, wana tabu kidogo. Wangeanza na ile ya kawaida kwanza, Mariam umebeba kitoto cha nani hiki? Angesema sasa changu. Imekuwaje mwenzetu una mtoto? Hapo ndio ianze maneno mengine. Lakini mwanzo moja kwa moja hujauliza chochote, Mariam. Alafu ukhta Harun. Hiyo kejeli, ilikuwa lugha ya kejeli. Ukhta Harun, dadake Harun. Harun ilikuwa kuna tabia pale mjini, mtu yoyote mcha Mungu ananasibishwa ndugu wa Harun. Harun ndugu yake Nabii Musa alayhi salam alikuwa anaitwa Haruna Mtawa. Kwa hiyo Haruna Mtawa ikawa kila mtu mcha Mungu ndugu wa Haruna huyu. Kwa hiyo dadake Haruna, yes. Nakujua dadake Haruna, mbona umetuletea kioja dadake Haruna? Hii ilikuwa ni kejeli. Sawa sawa. Ilikuwa ni sura hiyo ya kejeli. Sasa lugha za kejeli zimeanza. Sasa Mariam ni wazi kwa maneno ya kwanza, si aliambiwa sema nimefunga? Hapa haikurudiwa ile, ni wazi atasema mimi nimefunga bwana, sitaki maongezi na mtu. Ataambiwa bwana namna gani wewe umetuletea kioja hiki alafu umefunga? Utasema bwana funga nini? Hayakurudiwa rudiwa yale maneno kwa sababu tumeshasikia. Ukiulizwa sema nimefunga kwa ajili ya Allah, si ndio? Kwa hiyo ni wazi aliwaambia mimi nimefunga kwa ajili ya Allah, sisemeshi mtu. Hiyo ndio ya kwanza hiyo. Sasa kuanzia pale manake hataongea tena. Haiwezekani, utafunga nini wewe? Mfungaji wewe, dadake Haruna umefunga, umetuletea mtoto hapa. Umekuja na mzigo, umetuletea shida hapa. Sijui vijana wangeita kitu gani? Umeleta nini? Zali. Umetuletea matatizo hapa alafu unyamaze kimya. Hakuna kunyamaza hapa. Umefunga nini? Hamna kufunga. Sasa alipoambiwa hamna kufunga, fa asharat ilai, akaashiria kwa mtoto. Sasa mtoto amembeba, asharat ilai, akaashiria Mariam kwa mtoto. Huongei nini wewe? Utasema sawa sawa, eh? Ile ikawa shida kubwa zaidi kwao. Wakaisema ile shida walioipata. Wakasemaje? Aliposema tulipoandikiwa tu fa asharat ilayhi, akaashiria kwa mtoto. Qalu, wakasema kaifa nukallimu, vipi tutamsemesha man, yule ambaye kana fil mahdi sabia, ambaye ndio kwanza yuko kwenye kubebwa ni kichanga. Mahdi ni sehemu ile, sehemu ya kulalia mchanga. Sasa kwa kipindi kile kina amebebwa, sio? Tutamsemeshaje kitoto kichanga cha kuwa bado ni cha kubebwa kwenye kitanda cha kichanga vile?
Kutandikiwa sehemu ile ya uchanga. Tumsemeshe vipi kichanga sisi? Wewe utajifanya umefunga alafu sisi tuzungumze nao, unatuchezea. Unacheza na akili zetu. Sasa ile unacheza na akili zetu, wanasikia sauti. Qala, Nabii Isa akasema inni Abdullah. Kwa vyote sauti inayotoka yangu mimi ni ya mtu mzima. Pale inatoka sauti ya kichanga lakini inaongea fasaha. Sawa sawa? Inaongea maneno fasaha, wanasikia pale. Inni Abdullah, mimi ni mja wa Mungu, mtumwa wa Mungu. Allah alijua kwamba kuna siku watu watamuita Mungu yule. Ndio maana siku ile ile aliyozaliwa akasema mimi ni mtumwa wa Mungu. Sawa sawa. Kitu cha kwanza akasema mimi ni mtumwa wa Mungu, mtumwa, kiumbe mtumwa. Ili hii kauli iliyokuja baadaye kuitwa Mungu mwana wa Mungu iwe ilivunjwa tangu siku ya kwanza na yeye mwenyewe. Akasema mimi ni mtumwa wa Mungu, atani alkitaba, amenipa kitabu. Umebebwa leo, umeshapewa kitabu. Kwa sababu maneno haya anayosema ni maneno ya Mungu, sio? Na Mungu kwa kuwa maneno yake yana uhakika, hata kama yatakuja baadaye, Mungu anasema nimeshafanya. Sawa sawa. Mungu vitu vyake anasema nimefanya tayari, kwa sababu kiuhakika kimekwisha fanywa, bado kujitokeza tu. Ni kama ule mfano ninaokupigieni mara kwa mara, nawaambia ungeona punje ya mbegu ya mchicha hapa kwenye meza, ukaiuliza au ikakuuliza yenyewe, wewe unaona nini hapa? Ukaiambia mimi naona punje ya mbegu ya mchicha. Yenyewe ingekwambia hapana, mimi sio mbegu ya mchicha, mimi ni mchicha. Ha, mchicha? Ndiyo. Mbona mimi sioni mchicha? Anakuambia kwa sababu macho yako hayawezi kuniona vizuri, ili unione niweke kwenye ardhi alafu ndio utaweza kuniona. Mimi ni mchicha, nina majani kadhaa, nina urefu kadhaa, rangi yangu ni kadhaa, iko pale hiyo yote. Sawa sawa, eh? Ungeiuliza ardhi au ardhi ingekuuliza mimi unanionaje wewe hapa? Ardhi yako shamba ikakuuliza wewe unanionaje wewe? Wewe ungejibu na kuona udongo, mavumbi, udongo kidogo hivi, pana mbolea na nini. Yenyewe ingekwambia hapana, mimi sio hivyo unavyosema. Mimi hapa ni sukari, mimi hapa nawasha pilipili, mimi hapa nateleza, mimi hapa ni hivi. Ardhi mbona nibabaisha wewe sukari wewe? Unataka kumuonja kidogo, utachukua mtamramba hivyo. Akwambia hunioni namna hiyo. Ukitaka kuniona ni sukari, chukua kipande cha mua pachika. Ukitaka kuniona mimi nina muwasho, chukua mbegu ya pilipili weka. Ukitaka kuniona nateleza teleza, chukua mbegu ya bamia weka hapa hapa. Vyote utaniona mimi ninayo sifa hiyo. Sawa sawa. Sifa hiyo yote utaiona, lakini sio kwa macho haya, mpaka nikusaidie. Ndivyo sivyo? Baada ya muda kweli unakuja unaona mua, unakula sukari, unachukua pilipili, inawasha kweli, lakini ulipoonja udongo ukuona hivyo. Sasa Mungu anapozungumza vitu vyake akisema nimekwisha fanya, ni kwamba tayari kipo kile kitu, hakijajitokeza kwako tu. Nabii Isa anaambiwa sema atani alkitabu, amenipa kitabu. Tayari Nabii Isa ameshapewa kitabu, tunamngojea muda ufike tu tukione. Sawa sawa. Waja'alani nabiyya, na amenifanya mimi kuwa nabii. Amebebwa anasema maneno hayo. Waja'alani nabiyya, na amenifanya mimi kuwa nabii. Wanasikiliza wale wamepigwa na bumbuazi. Anaongea. Sikiliza wewe, anaongea nini? Waja'alani mubarakan, amenifanya mbarikiwa. Aina ma kuntu, popote nitakapokuwa. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, na amenifanya nitakuwa mwenye baraka popote nitakapokuwa, popote pale. Naona tuzungumze kipande hiki tukifafanue, alafu tusimamie hapa, muda umekwenda. Waja'alani mubarakan aina ma. Hapa tunasoma kisa cha Nabii Isa, si ndio? Lakini hiki kisa kuna vitu vya kuzingatia. Mtu amefanywa mbarikiwa popote alipo. Hebu jikisie na wewe, wewe na mimi, wewe na wewe ni mbarikiwa popote ulipo. Kubarikiwa ni vipi? Kuna baraka za aina nyingi, nyingine za Nabii Isa za kwake, lakini kuna baraka ambazo hata sisi tunaweza kuwa nazo. Nabii Isa alikuwa mbarikiwa popote anapofika, watu wanafurahi.
Kufika kwake yeye tu patapatikana mambo ya kufurahi. Sasa na wewe ukifika kwa watu, watu wanafurahi? Au wewe ukifika pahali watu wanakasirika? Ukiwa wanakasirika kufika kwako, basi manake baraka haipo. Ukitaka uwe na wewe mbarikiwa, kufika kwako pahali watu wafurahi. Je, watu wanahisi faraja wewe kuwepo kwako? Au ukiwepo watu wanatamani uondoke? Ukiwa watu wanahisi faraja kuwepo kwako, na wewe mbarikiwa. Ukiwa unatamani watu wanatamani uondoke tu ukiwepo, limekuja, manake hujabarikiwa. Na kubarikiwa inawezekana jamani, ni kuzitafuta tu hizi baraka kwa Allah. Ukizitafuta kwa Allah unazipata, ukizikataa kunakuja kitu kingine. Ikiondoka baraka kunakuja nini? Nini? Balaa, mkosi, gundu, kingine nuhusi, ndio. Kwa hiyo tunazitafuta baraka, na tukizitaka baraka, leo nikwambie ni moja tu, tukitaka baraka moja tu, tukitaka baraka tuwatii wazazi wetu kama wako hai, tuwatii. Ukiwa wameshaondoka tuwaombee dua sana, lakini wale ambao wazazi wenu wako hai msifanye mchezo. Mkitaka baraka watiini wazazi, kuweni wema kwa wazazi wenu, mtaona baraka zinavyokuja. Mkitaka baraka sehemu nyingine, toeni sadaka sana, mtapata baraka. Mkiwa mmepata mali ya kutoa zaka, toa zaka, utapata baraka. Yaani zitakuzunguka. Neno lenyewe zaka kwanza ni baraka. Zaka manake nyongeza, ziada. Kwa hiyo toa manake uongezewe. Hivyo vitu nilivyovitaja vinatosha kwa leo. Nataka kubarikiwa, kama wazazi wako hai, kuwa mwema kwao, na wakiwa wamekufa waombee dua sana, na hata wakiwa hai waombee dua sana. Allah ametuambia waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Toa sadaka utabarikiwa, toa zaka utabarikiwa, kuwa karibu na Allah sana utabarikiwa. Ukienda kinyume na hivyo vitu, baraka inaondoka. Nabii Isa alikuwa ni mbarikiwa, Mungu alimpa vitu vya ziada, taban vya ziada. Tukiachilia mbali hivi vya kujitahidi kutafuta, yeye tayari ni mteule. Lakini tunapoelezwa vitu alivyokuwa akivifanya, vingine tunaviweza, vile vya miujiza tumwachie. Lakini kwamba anazungumza na watu lugha nzuri, anakaa nao, anafurahi, hilo pia hatuwezi. Tunaweza. Basi Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe wenye kubarikiwa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.